Ikiwa zimepita siku kadhaa tangu Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kuagiza Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF kushirikisha wadau wake juu ya maboresho yanayofanyika kwenye mfuko huo, Mkurugenzi Mkuu wa NHIF Bernard Konga anakutana na vyombo mbalimbali vya habari na kuweka wazi namna mfuko huo ulivyofanya uwekezaji katika hospitali za rufaa hapa nchini.
Ukienda Muhimbili, walivyosema wanaanza kufanya huduma za kuhamisha figo, zile theater zote mpaka vifaa vilitolewa na Mfuko wa Taifa Bima. Ukienda KCMC, ukizungumza oxygen plant ambayo ilisaidia sana kipindi cha Uviko kwenye kuzalisha gesi kwa kanda ya kaskazini, hakukuwa na changamoto, yote ni Mfuko wa Taifa Bima Afya. Sasa akiwa KCMC, akiwa Bugando anaweza kuzipata huduma za dialysis. Zamani ilikuwa lazima uje Muhimbili, lakini sasa hivi unazipata Bugando, unazipata Benjamin Mkapa, unazipata Mbeya Rufaa, KCMC, kote. Kwa kwetu sisi nazidi kuonyesha namna gani mfumo wa afya unazidi kuimarika na huduma zinazidi kusogea karibu na wanachama wetu.
Konga ameeleza kuwa magonjwa yasiyoambukiza yanaigharimu fedha nyingi serikali kwa wananchi ambao hawajajiunga katika mfuko huo.
Na tunafahamu haya ni magonjwa ambayo yanatokana na lifestyles, vyakula tunavyokula, mtindo wa maisha tunaoishi. Kwa hiyo nitoe rai tu na kuomba tuendelee kuhubiri habari njema za bima ya afya, kwa sababu ndio namna pekee ambayo imethibitika kuweza kuwasaidia wananchi kupata huduma stahiki na endelevu na kuimarisha mfumo mzima wa utoaji wa huduma za afya mahali huko.
Aidha, amesema matumizi ya TEHAMA kwenye vituo vya kutolea huduma ni moja ya maeneo ambayo mfuko huo umewekeza ili kupunguza malalamiko kwa wanachama wake.
Kwa kama mfuko tumewekeza sana kwenye TEHAMA, na ndio maana sasa hivi kuna vituo vina uwezo wa kuwasilisha madai siku hiyo hiyo, na sisi tangu amemaliza kuwasilisha madai yake, amefunga hesabu mwisho wa mwezi, tunajipa ndani ya siku 14 hadi 20 tu tumeshalipa madai yake.
Onyo likatolewa kwa watumishi wasiokuwa waadilifu katika vituo vya kutolea huduma.
Mheshimiwa Rais amesema juzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan, afya ni huduma na sio biashara. Kama mtu anaona kwenye afya ya kumlipi, kuna biashara nyingi zinalipa. Huku ni zaidi ni huduma.
Maboresho mengine ni ya udhibiti wa wanachama wa NHIF kutibiwa katika sehemu tofauti.
Serikali imetoa mwongozo wa matibabu, Standard Treatment Guideline. Kila nchi lazima iwe na mfumo wake na utaratibu wake wa matibabu, na kama nchi sisi tunao kwetu, na huo ndio unaotuongoza sisi kusema kwamba huduma hii haiwezi kupatikana ngazi ya dispensary, iende ngazi hiyo ya juu. Ukienda dispensary ukapima typhoid utaambiwa NHIF hawalipii, sababu miongozo typhoid inatakiwa ipimwe kutokea ngazi ya juu, sio ngazi ya zahanati. Dawa fulani haitakiwi kutolewa ngazi hiyo, inatakiwa itolewe ngazi ya juu baada ya kujiridhisha kwa vipimo, na wataalamu watoaji wa hizo dawa wako kwenye ngazi hiyo.
Vituo zaidi ya 9,000 vya kutolea huduma vya bima ya afya katika hospitali za serikali na binafsi vimeunganishwa na NHIF ili kurahisisha upatikanaji wa huduma hiyo karibu na wananchi. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC.